Bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Basi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata.
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakunja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Jamani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA ni taasisi ya umma iliyo.
Hujambo mtazamaji wa kipindi cha Usafiri na Maendeleo, karibu katika mfululizo wa vipindi hivi vinavyoandaliwa na Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA na kukujia muda kama huu. Nikukaribishe mtazamaji ujiunge nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu ni Nancy Amani.
Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA, pamoja
Mtazamaji, kipindi chetu cha leo kinaangazia hafla ya kutunuku cheti cha uwakala wa kutoa leseni za Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA kwa chama cha ushirika cha maafisa usafirishaji wa pikipiki mkoani Dar es Salaam maarufu kama MAUPIDA. Mtazamaji, hafla hiyo imefanyika tarehe 13 Agosti katika ukumbi wa Golden Jubilee ambapo mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Edward Mpogolo, mkuu wa wilaya ya Ilala, akimwakilisha Mheshimiwa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Akizungumza katika hafla hiyo, Mheshimiwa Mpogolo ameipongeza LATRA kwa kutoa cheti cha uwakala wa kutoa leseni za LATRA kwa MAUPIDA, ambapo cheti hicho kinaenda kuwapa dhamana ya kutoa leseni za LATRA na kupata gawio la 20%.
Na kipekee ni washukuru LATRA, niliwasumbua sana, lakini na LATRA walikuwa wanatutia moyo sana, niwapongeze sana. Lakini tulifarijika sana na kupata tamaa tulipoenda kuona mnatoa cheti Kilimanjaro. Kama mtakumbuka, mlipotoa tu kile cheti Kilimanjaro, sana kama na sisi mkawa mmemwaga petroli, spidi ikawa kubwa. Nikuhakikishie hawa wataongoza nchi nzima. Hilo nakuhakikishia kaka yangu Katavi, hawa wataongoza nchi. Badala ya kutumia maneno kuwaambia wengine wafanye, sisi tunataka kwenda kwa vitendo. Ni kweli leo hii tunapokwenda kwenye hii hatua ya pili ya kupata cheti, ni lazima tutizame nyuma tulikotoka. Wale ambao tunajua historia ya maisha ya uendeshaji wa bodaboda na bajaji hapa Dar es Salaam, labda uwe tu umetoka huko, lakini kwa yeyote anayejua anaweza akajua hatua ambazo tumepiga. Ni historia ndefu ya kuwasaidia vijana waendesha au maafisa usafirishaji namna ya kukua kiuchumi, kwa sababu wengi tunaendesha, lakini hela tunayopata kwa siku, siku hiyo hiyo, siku inayofuatia huna hela. Unapeleka hela ya tajiri, unabakiwa na 10,000, 15,000, siku ya pili ukiamka huna pesa. Tukaendelea kuchakata kuona namna gani tunasaidiana.
wa kukata leseni za usafirishaji. Njia mpya za usafiri wa mijini zinafunguliwa. Sasa wananchi wanafika popote muda wowote. Safari za mabasi saa 24 na huduma kwa wateja saa 24. Fursa imefunguliwa ya uwekezaji katika
Mtazamaji, umeshajiuliza kwa nini LATRA inatumia mawakala wa kutoa leseni zao? Jibu ni moja tu. LATRA ina mpango wa kuwainua kiuchumi maafisa usafirishaji kwa kuwapa gawio la 20% katika kila leseni wanayokata kupitia vyama vya ushirika. DCP Kahatano, Mkurugenzi Udhibiti Usafiri wa Barabara LATRA, anaelezea.
Kwa hiyo tunafarijika sana tunapokuona mbele yetu hapa kwa ajili ya kukabidhi hii cheti cha uwakala. Kwetu sisi ni kama leseni, na huu ni mpango ambao tumeanza kama mamlaka kutumia watu binafsi, makampuni, vyama vya ushirika wakifanya kazi kwa niaba ya mamlaka, alafu wanapata commission. Lakini yote, Mheshimiwa ni rasmi, ambayo imefanyika ni kwa sababu ya uongozi wa serikali yetu inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini pia chini yake kuna viongozi wake, kuna Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Makame Mbarawa, kuna katibu mkuu na viongozi wengine wa wizara ambao wanatuongoza kwa ajili ya kuhakikisha nchi inapata maendeleo. Na sisi kwa nafasi kama LATRA tunavaa jambo hili kwa ajili ya vijana wetu hawa. Na lengo hasa la hizi jitihada kwa kuunda SACCOS kwa pikipiki, kwanza ni kuweza kiuchumi. Tunaamini wakiwa pamoja, na tumesikia kauli mbiu ya wenzetu wa ushirika, SACCOS suluhisho la mitaji. Kwa hiyo tunaamini wakiwa kwenye SACCOS ni rahisi kupata mitaji na wakiepuka ile mikopo ya kausha damu ambayo inapata huko mtaani, wao wenyewe wakopeshana ndani kwa ndani. Lakini kwa zaidi ya hapo, sisi wakifanya kazi ya kutoa leseni kwa niaba ya LATRA wanapata 20% ya mapato yote ambayo wanakusanya. Kwa hiyo hiyo pia ni sehemu ya mtaji, kulingana na hisa zao, ile kauli mbiu ya suluhu ya mtaji inakuwa imepatikana.
Mtazamaji, cheti hiki sio cheti tu, bali ni cheti kinachoenda kuwainua kiuchumi, kitawezesha kuaminiwa na taasisi za kifedha kupata mikopo ambayo itawezesha kuanzisha miradi mbalimbali.
Maana yake cheti mnachopewa kinaenda kuonyesha fursa za kiuchumi ambazo mnaweza mkazipata ninyi, tofauti na ambaye hayuko kwenye hicho cheti. Yule mwenzangu na mimi anayeendesha huku hayupo kwenye hiyo fursa. Ninyi ambao mnasomeka kwenye hicho cheti mnaenda kupata fursa. Fursa ya kwanza ni ya fedha za moja kwa moja ambazo mnazipata kutoka LATRA, kutoka halmashauri, za moja kwa moja. Yaani wewe unapoenda kuilipa serikali shilingi 17,000, hapo hapo unarudishiwa shilingi 3,400 hapo hapo. Ukiipelekea halmashauri 36,000 unarudishiwa hapo hapo 10% shilingi 3,000 na mia ngapi? Na 600. Hizi fedha mkiwa ninyi kama mko mnaendesha au wote ambao mnawasajili wakiwa 50,000, 50,000 kwa mwaka, hamkosi milioni 350 fedha za moja kwa moja. Anayebisha aseme. Yaani waendesha bodaboda na bajaji na nini kwa ajili ya parking, nimechukua flat rate ya shilingi 17,000 wakawa 50,000 tu, na sisi Ilala tuko zaidi ya 150,000. Ukawachukua tu 50, mna milioni 350 kwa mwaka. Ni hela za moja kwa moja. Sasa acha za nini? Za jacket. Acha za matangazo mengine. Sasa ukichukua sasa hizi milioni 100 na milioni 300, hata kama kuna kampuni inawababaisha, mnaweza wenyewe mkatengeneza utaratibu mkaenda China mkanunua pikipiki. Uongo kweli? Si mna hela? Ila kwenye hiki cheti ambacho leo hii LATRA anatupa kinaenda kutuheshimisha zaidi na zaidi.
Mtazamaji, nikukumbushe tu cheti walichopewa MAUPIDA cha uwakala wa kukata leseni za LATRA kinawawezesha kupata 20% katika kila leseni wanayokata.
Wadau wa chama hicho wana maoni gani kuhusiana na cheti walichotunukiwa?
Ni jambo ambalo tumelipigania kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, hatimaye leo limekamilika. LATRA, mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini, wametukabidhi cheti cha uwakala, wamekabidhi SACCOS yetu MAUPIDA ambayo iko chini ya shirikisho la bodaboda mkoa wa Dar es Salaam. Sasa nafikiri kuanzia hatua hii sasa tutaanza kukusanya mapato hayo ya leseni ya LATRA ambayo kwa bodaboda ni shilingi 17,000 kwa bodaboda na shilingi 22,000 kwa bajaji. Na ameeleza hapo kwamba 20% ya mapato itarudi kwenye SACCOS, ambapo sasa kwenye 20% ile ikija kwenye SACCOS kwamba kila dereva anayelipia leseni ya usafirishaji LATRA 20% inarudi kwenye SACCOS yetu ya MAUPIDA, ambapo sasa wanachama wote wa SACCOS ile watanufaika na hayo mapato yanatokea LATRA. Hii ni hatua kubwa kwetu kama maafisa usafirishaji. Tunaishukuru sana LATRA, tunamshukuru sana mkurugenzi wa LATRA Abibu Kaetu Abibu, tunamshukuru sana Kahatano, tunawashukuru sana kwa kuliona hili. Huu ni mkoa nafikiri kama wa nne au watano kwa nchi nzima kufikia hatua ya kukabidhiwa cheti. Shukrani za kipekee ni kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambayo imekuwa ikituthamini na kutujali sana sisi maafisa usafirishaji. Haikuwahi kutokea serikali uipelekee pesa alafu itoe asilimia fulani iwarudishie wananchi, yani sisi boda boda. Hapana, hii ni mara ya kwanza.
Shughuli yetu hii ya leo ya kupewa cheti cha masuala ya LATRA, asilimia kubwa vijana wetu wa bodaboda wakishaingia mikataba na mabosi, waga mkataba ukishaisha waga vibali huwa hazingatii tena kurenew, mfano kama vile bima na LATRA. Kwa hiyo baada sisi kupewa hichi kibali ambacho tutakuwa tunajisimamia sisi wenyewe bodaboda, tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kulipokea sisi katika kundi letu la mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine, waweze kuwapa hata mamlaka kama tuliopewa sisi ya kuendeshaji wa LATRA pamoja kwenye bajaji pamoja na bodaboda.
Siku ya leo kwa kweli sisi kama shirikisho tunayo furaha kubwa sana kwa sababu hii ilikuwa ni hitaji letu la muda mrefu kwa ajili ya madereva hawa kuwa na mfuko wao au kuwa na chombo chao cha fedha ambacho chombo hichi kinalenga kabisa kwenda kuwapa maendeleo kwa ajili ya kuwainua kiuchumi. Wadau kama LATRA tuna furaha sana kuona wamekubali kutupa leseni ambayo itakuwa ni ya wakala kwa ajili ya kwenda kusimamia ukataji wa leseni zile za madereva wenzetu ambazo kwa mujibu wa kanuni za LATRA madereva watapata ile 20%. Kwa tuna imani hii 20% inakwenda kubaki kwenye hii SACCOS ambayo hii 20% itawasaidia madereva kunufaika.
Tunashukuru sana serikali kutusapoti. Tumefika hapa sasa hivi tulipo maafisa usafirishaji, sio kwa juhudi zetu tu, ni kwa juhudi za serikali pia na ushirikiano tuliokuwa nao. Lakini tunashukuru tumepata SACCOS yetu ya kutukwamua kiuchumi. Lakini pia tuna serikali iliyoko imara kupitia Mpogolo DC, kupitia mkuu wa mkoa, lakini na serikali pia kiujumla, Mama Samia Suluhu Hassan kutusapoti. Tumepata leo uwakala maalum wa LATRA. Tutakuwa tunasimamia shughuli zetu mbalimbali kwa ajili ya malipo ya LATRA, lakini kuna 20% inarudi kwenye SACCOS yetu. Ni sekta mojawapo ambayo itaweza kutukwamua kiuchumi maafisa usafirishaji. Kwa kweli tunatoa shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutusapoti swala hili. Maafisa usafirishaji kufika hatua hii kwa kupata viongozi weredi, viongozi wenye jitihada na maafisa usafirishaji. Viongozi wetu kwa kweli wamejitahidi pakubwa sana, yani tumefika mahala pazuri kwa hapa tulipo. Sasa basi tunasema maafisa usafirishaji, kazi iendelee. Tutakapofika mahala ya kujikwamua kiuchumi, SACCOS yetu imesimama, tutakuwa tunafanya marejesho vizuri na kuwasapoti viongozi wetu. Kwa kweli tunashukuru sana hili swala kufikia hapa lilipo, tumejikwamua kiuchumi. Tunatoa pongezi kubwa sana. Pongezi kubwa ziende kwa viongozi wetu, wamepambana vya kutosha mpaka kufika hapa tulipo. Kwa kweli tunashukuru sana, maana bodaboda au maafisa usafirishaji tulikuwa kizani. Sasa tunashukuru serikali imetusapoti, sasa tunaonekana na sisi tunajitambua.
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Amekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu namna hii.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Mabasi kuweza Acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata
hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani, mabasi.
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.
Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani ni Usafiri na Maendeleo kutoka LATRA, na kipindi cha leo kinaangazia hafla ya kuwatunuku cheti cha uwakala kutoa leseni za LATRA maafisa wasafirishaji wa pikipiki za magurudumu mawili mkoani Dar es Salaam maarufu kama MAUPIDA. Mtazamaji, kama unavyofahamu, maafisa usafirishaji wa vyombo vya kukodi wana vituo vyao vya kufanyia kazi ambapo wamejiwekea taratibu na sheria wanazozifuata. LATRA ikaona irasimishe taratibu hizi kwa kuunda vyama vya ushirika. DCP Kahatano anafafanua.
Lakini pia tunataka wao wenyewe chini ya umoja wao wajisimamie wenyewe, badala ya kusimamiwa na polisi, kusimamiwa na LATRA na wengine wa serikali. Wao wapange wenyewe, wavae helmet, wavae hizo sare zao, wasivuke taa nyekundu. Kwa hiyo mfumo mzima wote wausimamie wao wenyewe. Na tumeanza juzi tarehe 11 na Jumatatu tulikuwa Kilimanjaro. Kule kuna SACCOS ambayo ni pilot ambayo tumeanza nayo mwaka juzi, inaitwa Kibaboti. Kwa juzi walikuwa wanatoa vyeti kwa watu 178 ambao wao wenyewe wamepelekwa kwenye mafunzo kule VETA, wamesoma ili wapate leseni za udereva, lakini pia waweze kuzingatia sheria. Kwanza kuona faida ya umoja huu ilivyo kwa hawa vijana.
Mtazamaji, cheti hichi walichopewa MAUPIDA kitawaruhusu kutoa aina 6 ya leseni za LATRA za vyombo vya usafiri wa kukodi. DCP Kahatano anafafanua.
Katika utaratibu wa kutoa leseni hizi, mamlaka imewapa hicho kibali watoe leseni pikipiki zao wenyewe, kwa maana pikipiki miguu miwili na bajaji, lakini pia na teksi za kawaida wanaweza kutoa leseni hizo, teksi za Uber na Bolt wanaweza kutoa leseni hizo, magari ya special hire yote hayo wanaweza kutoa leseni, alafu wakapata mapato ya 20% ambayo ni ada kwa ajili ya magari hayo. Kwa hiyo tunaamini kupitia kwenye wakala tunakwenda kubadilisha maisha ya hawa vijana. Na sasa sisi mamlaka tunataka kutoka kwenye udhibiti kwenda kwenye uwezeshaji. Yaani inakuwa ni mamlaka ya kuwawezesha watu kufanya, kutoa huduma, kutransform maisha yao. Kwa hiyo na huku ndo tutakoelekea. Na hii mitaji ambayo wanaenda kuikusanya sasa hivi sio kwamba itawasaidia tu wao kwa ajili ya kukopa pikipiki au kufanyaje, kwa sababu itafika wakati atakuwa hawezi kufanya pikipiki, lakini anaweza akapata mtaji akafanya shughuli nyingine mbadala ya hii hapa, au wakahama kutoka kwenye kuajiliwa wakaajiri wenzao na wao, lakini wakabadilisha hata mfumo wenyewe wa biashara zao, wakaenda kwenye daladala, kwenye magari ya mizigo, wakanunua mashamba, yaani yote hayo. Lakini pia kwa upande wa kijamii umekwama hapa, anataka kupeleka mtoto shule, anaweza kwenye SACCOS anapata na mkopo shilingi milioni, milioni 2, mtoto anakwenda shule alafu lipa kidogo kidogo. Kwa hiyo hapa si mtaji tu, lakini pia kwenye upande wa kijamii tunakwenda kuwawezesha.
Bwana Paul Werema amemshukuru Mheshimiwa Mpogolo kwa kuwa nao bega kwa bega hadi kuanzishwa kwa chama hicho cha MAUPIDA, na vilevile ameishukuru LATRA kwa kuweka gawio la 20% katika kila leseni wanayokata.
Mkuu wetu wa wilaya Edward Mpogolo. Miaka kama 6 7 kama sikosei, akiwa katibu tawala katika wilaya yetu, aliendelea kutulea na ofisini kwake ilikuwa ni ndoto yake namna gani tutakuwa na mifumo mizuri ya kifedha katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Na leo hii ndoto hizi zinaendelea kutimia. Lakini vile vile niweze kushukuru sana LATRA, Kamishna Kahatano, tunakwenda kufaidika na 20%, lakini vile vile sisi tunakwenda kuchangia pato la taifa kuharakisha kuhakikisha ukataji wa leseni Unakwenda kuongezeka na kuwa wenye tija kubwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Siku ya leo tunaendeleza mwendelezo wetu wa SACCOS hii tukiwa na matumaini makubwa sisi kama viongozi kuleta mafanikio na matokeo mazuri kwa taifa letu yatakayotunufaisha. Matokeo haya yatatunufaisha katika maisha yetu kwa sababu SACCOS ni suluhisho la mtaji.
Bwana Saidi Kagoma, mwenyekiti wa shirikisho la waendesha pikipiki mkoa wa Dar es Salaam, amewataka waendesha pikipiki kuzingatia sheria na taratibu wanapokuwa barabarani kama kuvaa kofia ngumu helmet, kupakia abiria kwa usahihi na vile vile kuendesha kwa usalama ili kuepuka ajali zinazoepukika.
Tumekuwa hata katika mazingira ya maeneo tunaopata ajali, kwa sababu mtu anaweza akatoka Temeke akapata ajali Mabwepande, akiwa hana uniformu inakuwa ni shida kumjua eneo anaotoka. Na utaratibu wa kwetu sisi wa Tanzania, anapopata mtu ajali tunashindwa kumuhifadhia ile simu yake na waleti lake, na atakayevaa hizi uniform tunahakikisha kwamba atakuwa moja, itasaidia kwa ajili ya ulinzi na usalama. Pili, abiria amjue huyu ni mwendesha pikipiki kweli ya kukodiwa, tulipotoka na tulipofika sipo. Na kwa nini nilisema makusudi makusudi? Ukidharau shilingi 100 makusudi. Sasa mtu wa SACCOS ndio kipande chako. Tunasema ukidharau shilingi 100 umeidharau 10,000. Shilingi 100 zikiwa 10 ni 1,000. 1,000 zikiwa 10 ni 10,000. 10,000 zikiwa 30 ni 300,000. Na sisi katika pikipiki huku sasa hivi tuna uwezo, tulishawaambia kina Baba Enjo, muwasimamie viongozi wetu, tuanze kuweka akiba. Leo kila mwendesha pikipiki ana uwezo wa kuweka 20,000 kwa siku, kwa mwezi ni 600,000, kwa miezi miwili ni 1,200,000, kwa miezi mitatu tayari anapata vile viwanja 20 kwa 20. Kwa hiyo mimi kwa kuyasema haya machache niwapongeze wakuu wa SACCOS waliotupa elimu ya SACCOS, lakini vile vile niwapongeze sana LATRA.
Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora.
Mtazamaji, na hapa tuko katika kipengele chako pendwa kabisa cha swali la wiki, na nikukumbushe tu, ili kujishindia zawadi nono zinazotolewa na LATRA, unatakiwa uwe umefuatilia kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo, unatakiwa uwe umefollow akaunti yetu ya Instagram, yani LATRA_TZ, na vile vile uwe wa kwanza kucomment katika chapisho la swali la wiki linalorushwa kila siku ya Jumanne. Mtazamaji, mshindi wetu wa swali la wiki iliyopita si mwingine bali ni Sylvia_V aliyejishindia zawadi hizi nono kwa wiki iliyopita. Mtazamaji, na swali la wiki hili linasema hivi: taja faida 5 ambazo MAUPIDA wanapata baada ya kutunukiwa cheti cha uwakala wa LATRA.
Iendelee. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA,
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mpaka kufikia hapo ndio mwisho kipindi chetu cha Usafiri na Maendeleo ambacho kimeangazia hafla ya kutunuku cheti cha uwakala wa leseni za LATRA kwa MAUPIDA. Mtazamaji, nikukumbushe tu, hii ni mara ya tatu kwa LATRA kutoa cheti kwa vyama vya ushirika wa kutoa leseni za LATRA, na chama cha kwanza kilikuwa ni Kibaboti SACCOS kutoka mkoani Kilimanjaro, cha pili kilikuwa UWAMWA kutoka mkoani Mwanza, na cha tatu ni MAUPIDA kutoka hapa mkoani Dar es Salaam. Nikusihi uendelee kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram, Facebook na X, na vile vile kupitia tovuti ya mamlaka www.latra.go.tz. Ulikuwa nami mtangazaji kwa kinara Nancy Amani, nikuage kwa sasa.
pamoja kwa usafiri bora. LATRA, pamoja kwa usafiri bora. LATRA, mamlaka ya
Eh bwana, vipi? Nimekuona muda mrefu, nini shida?
Shemeji yako.
Ndio.
Kuna shemeji yako anakuja. Nimekaa pale nimemsubiri, nampigia simu simpati, mtandao na paa tu baba.
Kuna kitu kinaitwa PIS.
Ndio vitu gani hivyo ndugu yangu?
Huo ni mfumo umetengenezwa na LATRA kwa ajili ya kuwasaidia na kuwarahisishia abiria wote wanaojua mabasi yao, basi hili linaingia saa ngapi, liko wapi, limesimama wapi.
Mabasi kuweza acha.
Ala,
Niko jinsi ya kuipata pata
Hii unaipata kwenye simu yako ya mkononi au kompyuta pis.latra.go.tz. Angalia liko kwenye kona, linakuja hii kona ya mlango, lile pale, lile pale, lile.
Huyo jamani,
Wow. Sasa vituo vya mabasi kiganjani mwako.